Basi tunaendelea mbele na somo letu. Tulianza somo la uamsho kwa wale waliochelewa. Tumejifunza vipengele kadhaa maana ya uamsho. Hatutaweza kurudia kimoja kimoja, lakini kwa ujumla wake uamsho ni nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuwa ikitenda kazi ndani ya mtu au ndani ya kanisa. Huo ndio tunaoita uamsho. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuwa ikifanya kazi katika maisha ya mtu ama katika kikundi ama katika kanisa au kwa namna yoyote, lakini nguvu ya Mungu ikihudhuria mahali, lazima uamsho uwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna usingizi unaoweza kustahimili nguvu ya Mungu. Hakuna uchovu unaoweza kustahimili nguvu ya Mungu. Hakuna majeraha ama huzuni ama masikitiko yanayoweza kustahimili uweza wa nguvu ya Mungu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inapohudhuria mahali, madhaifu mengine yote yanaondoka, alafu unakuwa mwepesi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu inapohudhuria mahali, wagonjwa wanapona, viwete wanatembea, wenye mizigo wanatuliwa mizigo yao, wenye majeraha wanagangwa majeraha yao, na vitu vingi vinatokea nguvu ya Mungu inapokuwa mahali. Ndipo pale ambapo hata kanisa linakuwa na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nilisema kwa ujumla wake kwamba uamsho ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi mahali. Lakini nilisema pia kwamba kuna kinyume cha uamsho ambacho ni kulala usingizi. Kinyume cha uamsho ni kulala usingizi, na kuna madhara makubwa ya kulala usingizi wa kiroho. Kuna madhara makubwa ya mtu anayelala usingizi wa kiroho, kwa sababu kuna vitu vingi vya thamani ambavyo Mungu amewekeza ndani yetu. Kwa hiyo ukilala usingizi wa kiroho, vile vitu adui yetu shetani ataviiba, atavimaliza na utabaki kama ulivyo. Ndio pale ambapo unajikuta kwamba karama za Roho Mtakatifu zilikuwa zinafanya kazi, ulipolala usingizi ukajikuta kwamba hazifanyi kazi. Ulikuwa na macho ya kuona, ulipolala usingizi adui akaiba, ukajikuta una macho ya rohoni tena. Ulikuwa mwombaji, ulipolala usingizi adui akaiba maombi, ukajikuta wewe sio mwombaji tena. Ulikuwa mtoaji mzuri, ulipolala usingizi adui akaiba hiyo neema ya utoaji, ukaanza kuwa mzito katika kutoa. Na mambo mengi ya kimungu unayoweza kufanya yanafanikishwa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote la kimungu tunalolifanya lazima iwepo nguvu nyuma yake ya kulifanikisha. Na nikasema asubuhi kwamba wakati Yesu akitembea hapa duniani kulikuwa kuna uweza unaotoka juu unaomwezesha kufanya vile vitu alivyovifanya. Ile miujiza aliyoifanya, viwete kutembea, mabubu kunena, vipofu kuona, wafu kufufuka, kulikuwa kuna uwezo wa Mungu unaotoka juu unamtia nguvu na unamwezesha kufanya hayo yote. Kwa hiyo wapendwa, tusilale usingizi, maana kuna madhara makubwa katika kulala usingizi. Bwana Yesu atusaidie. Tunakumbuka hata historia ya wanawake wawili waliolala usingizi. Katika kitabu cha Wafalme hatutasoma, lakini nikuachie tu hilo andiko. Wafalme wa Kwanza sura ya 3, ukisoma mstari wa 16 mpaka wa 22 utawakuta wanawake wawili waliolala usingizi. Wale wanawake wote walikuwa wapumbavu. Mmoja alilala usingizi akamlalia mtoto wake, mtoto akafa. Alafu wa pili akalala usingizi, yule aliyekuta mtoto wake amekufa akaenda akambadilishia akiwa amelala usingizi. Kwa hiyo mmoja alipata madhara ya mtoto wake kufa wakati amelala usingizi. Alimlalia maana usingizi ulikuwa mzito, akamlalia mtoto akafa. Alafu mwingine naye ambaye hakumlalia mtoto wake, yeye alilala usingizi akabadilishiwa mtoto wake pasipo kujua. Kwa hiyo wale wanawake wote walikuwa wazembe. Bwana Yesu atusaidie. Hayo ni Madhara ya kulala usingizi. Nikasema kwamba sisi ni walinzi, hatutakiwi kulala usingizi. Sisi ni walinzi wa vitu vya thamani vya kimungu vilivyowekwa ndani yetu. Tuwe macho, tuhakikishe kinafanya kazi. Ukiona kuna kitu cha kimungu kilikuwa kinafanya kazi, alafu ghafla ukaona hakifanyi kazi, tafuta kwa nini hakifanyi kazi, yamkini kimeibiwa. Bwana Yesu atusaidie. Kama ulikuwa mwombaji mzuri ukajikuta hauombi tena unakuwa mzito, muulize Mungu kwamba hicho kilichokuwa kinakusaidia kuomba kimeenda wapi. Kama ulikuwa muonaji mzuri zamani, wana manabii walikuwa wanaitwa waonaji. Yamkini Mungu amekupa macho ya kuona, ghafla ukaona una tena macho ya rohoni. Hebu muulize Mungu ujue kwamba unapolala usingizi kuna vitu vinaibiwa kimoja kimoja. Tukaangalia mfano wa Sauli, aliibiwa kitu kimoja kimoja, maana alilala na walinzi wake wakalala. Na nikasema miongoni mwa sifa ya mlinzi ni kutokulala. Miongoni mwa sifa ya mlinzi ni kuwa macho. Anatakiwa azunguke kwenye lindo, aangalie kuna nini kinachoendelea. Anatakiwa azunguke kwenye mazingira yake anayolinda, aangalie kuna nini kinachoendelea, nani mgeni ameingia, nini kigeni kimefanyika, nini kigeni kimetokea. Hiyo ndiyo sifa ya mlinzi, anazunguka kwenye lindo lake bila kulala. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana Biblia inasema, ikatoa mfano kwamba wale wanaomngoja Bwana ni kama mlinzi aingojeavyo asubuhi. Anaingojea asubuhi, maana halali usingizi. Kwa hiyo anatamani asubuhi ifike na yeye aende akapumzike. Bwana Yesu atusaidie. Sisi ni walinzi. Kuna madhara yanayotokea mtu anapokuwa amelala kwenye lindo. Anaweza akaibiwa, anaweza akavamiwa, anaweza akaharibiwa, anaweza akafanya kitu chochote, adui anaweza akafanya kitu chochote. Na hakuna mahali anawekwa mlinzi kama hakuna madhara yanayoweza kutokea bila mlinzi. Bwana Yesu atusaidie. Sasa madhara yakitokea mlinzi akiwepo, mshutumiwa namba moja ni mlinzi. Kitu kikiibiwa mahali ama kitu kikiharibika mahali, mtuhumiwa namba moja ni mlinzi. Ndiye ambaye amekuwa mzembe, ndiye ambaye amekuwa hajui anachokifanya, uharibifu ukatokea akiwa amelala usingizi. Bwana Yesu atusaidie. Tusilale usingizi, watu wa Mungu. Tusilale usingizi wa kiroho, maana kuna madhara makubwa ya kulala usingizi. Sisi ni walinzi katika ufalme wa Mungu, na Mungu ametuamini, ametuwekezea vitu vya thamani ndani yetu. Mungu ametuamini. Ndio maana hata yule mchawi alipoona wakina Petro wanaweka mikono juu ya watu wanapokea Roho Mtakatifu, akawaambia akina Petro, niko tayari kuwapa fedha, lakini na mimi nipokee hiki kitu cha thamani. Hata mchawi aliona kwamba hicho kitu ni cha thamani. Hata mpagani aliona kwamba hicho kitu ni cha thamani. Akawaambia akina Petro, naomba niwape pesa ili mnipe na mimi hiki kitu, nikimwekea mtu apokee Roho Mtakatifu. Petro akamwambia, filia mbali na pesa yako, maana havipatikani kwa fedha, havipatikani kwa dhahabu. Mungu akikuamini anakupa bure. Mungu akikuamini anawekeza. Akikuamini anawekeza. Na ukiwa uwekezewa cha kwanza, ukiwa mwaminifu unawekezewa cha pili. Ukiwa mwaminifu unawekezewa cha tatu. Ukiwa mwaminifu unawekezewa cha nne. Kwa kadiri unavyokuwa mwaminifu ndivyo Mungu anavyowekeza vitu vyake vya thamani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kipengele kingine, jinsi ya kuleta uamsho. Kwanza kabisa, uamsho unaletwa na Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu. Uamsho unaletwa na Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu. Na nilisema kwamba Roho Mtakatifu na uamsho ni kama mapacha. Pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna uamsho. Kwa hiyo uamsho unaletwa na Mungu mwenyewe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lakini mimi na wewe ndio tutakaosababisha Mungu alete huo uamsho. Uamsho unaletwa na Mungu, lakini wewe una sehemu yako ya kusimama ili Mungu aweze kuleta huo uamsho. Kanisa lina sehemu yake ya kusimama ili Mungu alete huo uamsho. Kikundi chochote cha waimbaji, kikundi chochote cha maombi, Kikundi chochote kinachotumika, kikundi cha uinjilisti, kina nafasi ya kusimama ili Mungu aweze kuleta huo uamsho. Bwana Yesu atusaidie. Kipengele cha kwanza ni kwa kuwa na nia na shauku. Mungu analeta uamsho kwa wale wenye nia na shauku na kiu. Bwana Yesu atusaidie. Ukiwa na nia, ukawa na shauku, ukawa na kiu, itakushughulisha utafute. Hivyo vitu vitatu: nia, shauku, kiu, itakufanya usitulie. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya sura ya 55. Kitabu cha Isaya sura ya 55 anasema mstari wa kwanza, haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Vitu vya kimungu havinunuliwi kwa pesa, lakini Mungu anawekeza kwa mtu anayeona kwamba ni mwaminifu. Mungu anawekeza kwa mtu ambaye anaona kwamba inafaa kuwekeza kwake. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tukiangalia Isaya 44 mstari wa 3, Isaya 44 mstari wa 3 anasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Bwana Yesu atusaidie. Nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Haya ni maji ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na kiu, lazima Mungu atamimina juu yako. Kwa hiyo sifa ya kwanza au namna ya kwanza ya kuwa na uamsho ndani yako ni kuwa na kiu, ni kuwa na shauku, ni kuwa na nia ya kutafuta hicho kitu. Lakini namna nyingine ya pili ni kuomba Mungu atupe uamsho. Ni kuomba Mungu atupe uamsho. Tunapokea kwa njia ya maombi. Kitu chochote kwa Mungu ambacho huna, unaweza ukaomba na ukapokea. Unaweza ukaomba karama yoyote na ukapokea. Neno la Mungu katika Mathayo 7 sura ya 7 mstari wa 7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu atusaidie. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo kitu chochote inawezekana kuomba. Inawezekana kuomba karama na ukapokea. Inawezekana kuomba huduma na ukapokea. Inawezekana ukaomba neema fulani ya kiroho na ukapokea. Inawezekana ukaomba roho ya maombi na ukapokea. Inawezekana kuomba macho ya rohoni na ukapokea. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo namna nyingine ya kuleta uamsho ni kwa namna ya kuomba. Mungu ni mwaminifu, ukiomba anakupa. Lakini sio tu kuomba. Kipengele cha tatu nimeandika kuomba kwa bidii. Kuna kuomba, lakini kuna kuomba kwa bidii. Kila mtu anaomba, lakini vile viwango vya kuomba vinatofautiana. Hiki kiwango cha bidii ndicho kilichomfanya Eliya afunge mvua na isinyeshe. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo. Angalia, fungua kitabu cha Yakobo. Fungua kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 anasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Eliya aliomba kwa bidii. Kwa hiyo kuna kuomba, lakini kuna kuomba kwa bidii. Ukiomba kuomba kwa bidii ni kuomba mpaka kitu kitokee. Hiyo ndio kuomba kwa bidii. Kuomba unaweza ukaomba tu ukafika mahali ukaona imetosha ukaacha. Lakini kuomba kwa bidii ni kuomba mpaka kitu kitokee. Kuomba kwa bidii ni kuomba mpaka uone majibu ya kile unachoomba. Angalia tena Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza na kuendelea mbele kidogo, anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Anasema, nawaambia, hatawapatia haki upesi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa maombi ya bidii ni maombi unayoombea kitu bila kukata tamaa, bila kujali umeomba kwa muda gani, lakini unaomba mpaka kitu kitokee. Eliya alipomwambia Ahabu kwamba haitanyesha ila kwa neno langu, alikimbilia milimani kwenda kuomba. Akaomba mpaka akahakikisha hilo tamko lake linasimama. Alienda kumlilia Mungu mpaka akahakikisha hilo tamko linasimama. Angetamka akalala usingizi, kisingetokea kitu, lakini alitamka akaenda mlimani kuomba, akamlilia Mungu na Mungu akafanya, na ikajulikana kwamba yuko Mungu wa Israeli. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kipengele cha nne ni kuomba maombi ya Roho Mtakatifu. Kipengele cha nne ni kuomba maombi ya Roho Mtakatifu. Kuna tofauti ya maombi na maombi. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, ng'ang'ana na Mungu sana akujaze Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, tafuta sana kujazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna maombi mengine yanahitaji tu lugha za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Na tofauti ya kuomba kwa Roho Mtakatifu na kuomba kwa akili ni hii. Angalia Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili anasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bwana Yesu atusaidie. Akitokea mbea akakusikiliza, ataambulia sifuri, maana atakuta unakutana na Mungu direct. Roho yako inakutana na Roho Mtakatifu, vinakupeleka mbele za Mungu moja kwa moja. Anasema maombi ya kunena kwa lugha ni maombi ya direct kati ya mtu na Mungu. Hayo ni maombi ambayo hayana upinzani wowote. Bwana Yesu atusaidie. Kama unataka kuomba maombi yasiyo na upinzani, omba maombi ya Roho Mtakatifu. Kama unaomba maombi ambayo hayana beria, ukitaka kuomba maombi ambayo hayatakuwa na kikwazo chochote, omba maombi ya Roho Mtakatifu. Maombi ya kunena kwa lugha ni maombi ya direct, hayana kizuizi chochote, hayana beria, hayana kona, hayana mbea wa kuyasikiliza. Unaonana na Mungu moja kwa moja na anakujibu mahitaji yako. Bwana Yesu atusaidie. Tamani kuomba maombi ya Roho Mtakatifu. Lakini kipengele cha tano ni kwa kulitumikia kusudi la Mungu. Kiona watu wanajutia ndoa, waliparamia ndoa. Kiona watu ndoa zinasumbua mpaka zinavunjika, waliparamia, hawakumuuliza Mungu. Waswahili wanasema alidandia treni kwa mbele, akafikiri huko ndiko watu wanakopandia, kumbe kuna mlango sahihi wa kuingia. Bwana Yesu atusaidie. Kijana na binti uliookoka, ingia kwenye mlango sahihi kwenye ndoa, hautajuta katika maisha yako. Kwa hiyo katika kulitumikia kusudi la Mungu, huko ndiko tunakofanikiwa.
Kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 anasema, katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima, lakini vyote ni vyombo vya thamani. Bwana Yesu atusaidie. Kwani kuna mtu anayepeleka ugali mezani, umepata wageni wako wa heshima, ukasonga ugali wako kule jikoni, ukaleta na sufuria hivi iliyosonga, tena umesonga kwenye jiko la kuni. Tena ugali wa jiko la kuni huwa ni mtamu kweli, maana unaiva vizuri kuliko wa gesi. Wa gesi ni wa chapchap. Sasa umesonga ugali wako na jiko la kuni, alafu sufuria imekuwa nyeusi, alafu umeiva vizuri, ni mtamu sana. Hivi unaleta na sufuria ya masizi mpaka kule mezani? Unatafuta hotpot ile ya kiwango cha juu, unaweka huko ndani, alafu unaleta mezani. Alafu mgeni hajui sufuria yenye masizi kule jikoni, lakini kitu cha thamani ni ile sufuria ya masizi kule jikoni. Pasipo ile sufuria ugali usingeiva, pasipo ule mwiko ugali usingeiva. Sasa ni wapi na wapi hotpot ijivune kwamba mimi niko mezani? Pasipo sufuria ya masizi hakuna ugali ulioiva. Bwana Yesu atusaidie. Hata kama wewe ni sufuria ya masizi haujulikani, Mungu anakujua kwamba unaivisha. Mungu anakujua kwamba wewe ni wa thamani. Mungu anajua kile kilichoko ndani yako. Ivisha kwa uaminifu kile Mungu alichoweka ndani yako. Haijalishi kinajulikana hakijulikani, haijalishi kinaonekana hakionekani, hata mwiko haufikagi mezani. Kule mezani tuna vijiko maalum vya kuchotea kutoka kwenye hotpot. Mwiko unaishia kule kule kwenye sufuria la masizi, lakini bila mwiko hautasonga ugali, nakwambia. Hata ukiwa na unga, ukiwa na moto, ukiwa na kila kitu, utaenda kuwazima hata kwa jirani, lakini ugali hautasonga. Sasa ni wapi na wapi hotpot imwambie mwiko, mimi ni wa thamani kuliko wewe. Ugali utafika wapi kwenye hotpot bila mwiko? Kama wewe ni mwiko haujulikani, fanya kwa uaminifu, maana yuko Mungu anayekujua, yuko Mungu anayekuona. Haijalishi mchungaji anakujua ama hakujui, lakini Mungu anakuthamini. Haijalishi viongozi wanakuthamini au hawakuthamini, lakini Mungu anakuthamini. Anasema vyombo vyote ni vya thamani. Kuna vya udongo ni vya thamani, kuna vya chuma ni vya thamani, kuna vya mti ni vya thamani. Chochote ni cha thamani kwa Mungu wetu aliye juu. Lakini pia kipengele cha sita, kwa kuabudu ibada zenye uwepo wa Mungu. Tunaleta uamsho kwa kuabudu ibada zenye uwepo wa Mungu, kumruhusu Roho Mtakatifu atawale ibada zetu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Angalia kitabu kile cha Yohana. Angalia kitabu cha Yohana sura ile ya 4. Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yeye Mungu hatafuti watu wanaomwabudu, anatafuta watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana huwezi kukutana na Mungu Roho Mtakatifu asipotawala katika ibada. Hatuwezi kukutana na Mungu Roho Mtakatifu asipotawala katika ibada. Ndio maana siku zote tutakataa ibada za mazoea. Siku zote tutakataa ibada za desturi. Maana Mungu hakai katika ibada za mazoea, anakaa katika ibada zinazotawaliwa na Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nitamalizia na kipengele kingine cha matokeo ya uamsho. Uamsho unapokuwepo mahali katika kanisa au kwa mtu binafsi, nini kinachotokea? Maana Roho Mtakatifu anakuja na matokeo. Nguvu za Mungu zinakuja na matokeo. Uweza wa Mungu unakuja na matokeo. Neema ya Mungu inakuja na matokeo. Kwa hiyo tunapokuwa, kanisa linapokuwa na uamsho ama mtu anapokuwa na uamsho, kipengele cha kwanza Ni kuwa na amani na furaha. Mtu ambaye Roho Mtakatifu anatawala ndani yake, amani ya Mungu haipungui ndani yake. Anakuwa na furaha, anakuwa na amani. Haijalishi ana pesa mfukoni ama hana pesa mfukoni, lakini kuna furaha ya Roho Mtakatifu. Haijalishi ni mgonjwa, haijalishi ni mzima, lakini kuna furaha ya Roho Mtakatifu. Hiyo furaha tamani kuwa nayo siku zote. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo ni matokeo ya uamsho. Unakuwa na furaha na amani katika maisha yako. Angalia kitabu cha Warumi sura ile ya 14 mstari wa 17, anasema maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Yaani ufalme wa Mungu unapotawala ndani yetu, amani inakuwepo na furaha inakuwepo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana anasema si kula wala kunywa. Haijalishi umekula, haijalishi umekunywa, lakini Roho Mtakatifu akitawala ndani yako, furaha na amani itakuwepo. Ukipita kwenye majaribu utapita ukiwa na furaha na amani. Ukipita mahali pagumu, kama Roho Mtakatifu amejaa ndani yako, utakuwa na furaha na amani. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kipengele kingine, matokeo ya uamsho ni kupendana sisi kwa sisi na kumpenda Mungu. Uamsho unapokuwepo ndani ya kanisa, watu wanapendana. Uamsho unapokuwepo ndani ya kanisa, watu wanashirikiana. Uamsho unapokuwepo ndani ya kanisa, watu wanashikamana na kuwa kitu kimoja. Ndio pale ambapo mitume walifika mahali, Biblia inasema kwamba wakawa wana kila kitu kilikuwa shirika. Kila kitu walifanya shirika. Pesa zao walishirikiana, maisha yao, muda wao, mambo mengi walishirikiana. Roho Mtakatifu alipotawala ndani yao. Roho Mtakatifu akitawala ndani ya kanisa, mmoja akiugua, kanisa lote litaugua kwa ajili yake. Bwana Yesu atusaidie. Roho Mtakatifu akitawala katika kanisa, mmoja akipata shida, wote wataibeba hiyo shida kwa uzito kabisa. Maana Roho Mtakatifu anakuja na upendo wa watu kupendana. Ukimpenda mtu hutatamani apate shida. Ukimpenda mtu hutatamani kuona akionewa. Ukimpenda mtu hutatamani ukiona akipita pagumu. Kwa hiyo kanisa, Roho Mtakatifu akitawala vizuri, tutapendana sisi kwa sisi. Na tukipendana sisi kwa sisi, tutasaidiana hata mpaka kwenye ugali kabisa. Maana kuna wakati na wakati. Kuna wakati wewe ghala lako limejaa, kuna wakati mwenzako ndio wakati wake wa kupita. Kuna wakati wewe akaunti yako ina pesa, kuna wakati mwenzako ndio anapita pagumu, hajui kitu kinachoitwa akaunti. Tukipendana tutashirikiana kwa upendo. Tukipendana tutasaidiana kwa upendo. Tukipendana tutabebeana mizigo, tutaombeana kwa mzigo. Bwana Yesu atusaidie. Angalia kitabu kile cha Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 5 anasema, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, yeye ndiye anayemimina pendo la Mungu ndani yetu. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya kanisa, yeye ndiye anayemimina pendo la Mungu ndani ya kanisa. Pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Lakini kipengele cha tatu, matokeo ya uamsho, ibada zinakuwa za moto siku zote. Matokeo ya uamsho, ibada zinakuwa za moto siku zote. Ibada zinakuwa na uwepo wa Mungu, roho ya mazoea inaondoka. Mahali penye uwepo wa Mungu, roho ya mazoea hainaga nafasi. Nimesema kwamba hakuna kitu kinachoweza kustahimili nguvu ya Mungu. Roho ya mazoea haiwezi kustahimili nguvu ya Mungu. Roho ya desturi na kawaida haiwezi kustahimili nguvu ya Mungu. Kwa hiyo katika kanisa nguvu ya Mungu ikitawala, mazoea Kawaida za dini zitaondoka, desturi za dini zitaondoka, watu wataabudu bila utaratibu. Bwana Yesu atusaidie. Roho Mtakatifu akitaka leo tuimbe tu mpaka tufunge ibada, watu tutaimba, tutanena kwa lugha, alafu tutamalizia ibada hapo. Bwana Yesu atusaidie. Kuna wakati watu waliimba ibada za Roho Mtakatifu, watu wakaimba wakamalizia ibada hapo. Kuna wakati watu waliomba, kiongozi akashindwa kusema amen, watu wakaomba masaa ya kutosha, wakitoka hapo ni kufunga ibada na kuondoka, kwa sababu ndicho Roho Mtakatifu alichotaka. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akitawala, mazoea yanaondoka. Kanisa likipoa, ibada zinakuwa za mazoea, ibada zinakuwa za kawaida. Lakini katika kanisa hili tunakataa roho ya mazoea siku zote. Tunakataa ibada za mazoea siku zote. Tunakataa ibada za kawaida. Tutang'ang'ana tu mpaka moto uwake. Bwana Yesu atusaidie. Na moto ukiwaka, hakuna cha kusema agent anafunga kanisa. Agent hawezi kustahimili nguvu za Mungu. Mchawi hawezi kustahimili nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zikitawala katika kanisa, hakuna mchawi wa kuloga ibada. Bwana Yesu atusaidie. Nguvu za Mungu zikitawala katika kanisa, hakuna mchawi wa kuloga maombi. Maombi yataendelea tu, maana nguvu ya Mungu haizuiliki. Uwezo wa Mungu haizuiliki. Kwa hiyo katika hili kanisa tunakataa roho ya mazoea. Tunatamani ibada za Roho Mtakatifu siku zote, moto uwake siku zote. Iwe ndiyo maombi yako waimbaji, iwe ndiyo maombi yenu kwamba moto uwake. Waombaji, iwe ndiyo maombi yenu kwamba moto uwake. Wainjilisti, iwe ndiyo maombi yenu kwamba moto uwake. Moto ukiwaka, hakuna chochote kidhaifu kinachoweza kustahimili. Bwana Yesu atusaidie. Mafuriko ya Roho Mtakatifu ni zaidi ya mafuriko yanayobeba nyumba, ni zaidi ya mafuriko yanayobeba watu, ni zaidi ya mafuriko yanayobeba vitu vizito. Mafuriko ya Roho Mtakatifu yakipita mahali, hakuna kitu chochote cha kishetani kinachoweza kustahimili. Lazima kitaeleweka. Magonjwa hayatastahimili. Migongano ya ndoa haitastahimili uweza wa Mungu. Lazima tu iondoke. Bwana Yesu atusaidie. Roho ya umasikini haiwezi kutawala, haiwezi kustahimili nguvu ya Mungu. Lazima Mungu atupe baraka zake. Bwana Yesu atusaidie. Kipengele cha nne, uamsho unaandamana na ishara na miujiza na maajabu zinatendeka katika kanisa ama kwa mtu binafsi. Uamsho unaandamana na ishara na miujiza na maajabu zinatendeka katika maisha ya watu. Na hii tunaiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukitaka kujua vizuri maisha ya uamsho, soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukitaka kujua vizuri kwamba uamsho ni maisha ya kiroho ya aina gani, uamsho ni maisha ya utumishi ya aina gani, angalia vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume, kinaonyesha sura halisi ya uamsho katika kanisa. Kinaonyesha sura halisi ya uamsho katika maisha ya watu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 anasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Mitume walifika mahali watu wakataka kuwaabudu wakijua kwamba wao ndio Mungu. Kumbe ni nguvu ya Mungu ilitembea pamoja nao. Nguvu ya Mungu ikitembea katika kanisa, lazima tuone vitu vya tofauti. Lakini kipengele cha nne, uamsho unaandamana na injili ya nguvu kuhubiriwa. Uamsho unaandamana na injili ya nguvu kuhubiriwa. Uamsho katika kanisa, hilo kanisa lazima litahubiri injili. Uamsho katika kikundi, Hicho kikundi kitaleta watu kwa Yesu. Uamsho katika mtu binafsi, huyo mtu lazima ataleta watu kwa Yesu, maana kitu kizuri cha kimungu ndani ya mtu hakiwezi kujificha, kitaonekana tu. Lakini uamsho, kipengele cha sita, kanisa linaongezeka na kukua. Kanisa linakuwa na kuongezeka. Uamsho unaandamana na kukua kwa kanisa na kuongezeka kwa kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Basi tunaendelea mbele na somo letu. Tulianza somo la uamsho kwa wale waliochelewa. Tumejifunza vipengele kadhaa maana ya uamsho. Hatutaweza kurudia kimoja kimoja, lakini kwa ujumla wake uamsho ni nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuwa ikitenda kazi ndani ya mtu au ndani ya kanisa. Huo ndio tunaoita uamsho.